Freeman Mbowe wa Chadema alikuwa chama gani? Alikuwa chama gani? Ajibu swali na kujibu kwa swali.
Unaniuliza swali, jibu swali. Yaani Freeman Mbowe alikuwa mwenyekiti wa Chadema na kujibu.
Kwa taarifa yako, moja ya mikoa ambayo inaipush Chadema ni Kilimanjaro.
Freeman Mbowe alikuwa mwenyekiti wa Chadema.
Jimbo la Hai limeongozwa muda mrefu na Chadema. Kwa haya maswali ingepaswa jiulize kwamba
Ninachotaka niweze kumwambia ndugu mtangazaji ni nini? Kwamba mfumo wa vyama vingi umeingia mwaka 92. Tukaanza mfumo wa vyama vingi kwa kumchagua rais 95. Tunamwona mgombea wa urais kupitia NCCR Mageuzi Agustino Lyatonga Mrema. Alichuana na Benjamin Mkapa. Sawa? Mkapa akaapishwa mwezi wa 11 95. Mkapa anamkabidhi Kikwete mwaka 2005, ambaye Kikwete anakuja kupambana 2005 na Profesa Ibrahimu Haruna Lipumba. 2005 Kikwete amepiga mpaka 2015. Tunamuona John Magufuli anakuja kupambana na Edward Ngoyai Lowassa. So mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha ni kanda ya kaskazini, mkoa wa Arusha ambao una majimbo yasiyopungua 7. Kilimanjaro kuna majimbo yasiyopungua 9, ukijumlisha kuna majimbo 16. Lakini kuna changamoto sana katika mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha.
Fact yangu mimi,
Nenda moja hapo kwamba anazungumza Freeman Mbowe. Freeman Mbowe ni kweli kwa mwenyekiti wa Chadema. Lakini ni miongoni ambaye ni miongoni ni mtu ambaye amelambishwa asali.
Tunazungumzia Freeman Mbowe kama mbunge, kama wakati ni mbunge.
Kwa nini amelambishwa asali? Ameshindwa kutekeleza huduma za kijamii katika mkoa wa Kilimanjaro. Lipi swali lake?
Nazungumzia Freeman Mbowe wakati ni mbunge.
Ndio.
Umetoa dukuduku la kuhusiana na jimbo la Hai.
Kwa sababu unataka kumlaumu Freeman Mbowe kwa sababu Chama cha Mapinduzi mnamnyima fedha za kuweza kufanya maendeleo.
Kwa maana hiyo Mbowe wakati ni mbunge alikuwa mamluki.
katika jimbo la Hai. Manake amelambishwa asali.
Manake hamwamini, hakuna mtu wa kwenu mnayemwamini.
Manake ni nini? Ninachotaka kuzungumza Gideon, ninachotaka kuzungumza ni kwamba
Tunaongea na watu ambao watu wao wanaoweka kwenye madaraka hawaamini.
Ngoja kwanza Gideon.
Sio unaelewa mhandisi.
Leo hivi Chama cha Mapinduzi, leo Chama cha Mapinduzi leo mnasema kuna uchaguzi tunatiki Oktoba. Tikini Oktoba, Lakini sasa mnatiki Oktoba kwa katiba hii ambayo mbovu iliyopo kwamba kwa kuteua mwenyekiti wa CCM taifa kwa Chama cha Mapinduzi ambaye wakurugenzi wanatolewa na rais.
Tunatiki. Naomba nimjibu. Naomba nikujibu.
Ndio.
Yeye amezungumza baada ya Oktoba tunatiki. Kila chama kina sera zake, kina kauli mbiu zetu. Sisi tumetoka na kauli mbiu tunatiki. Kwa changamoto yetu iko wapi tukisema Oktoba tunatiki?